Waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa Bernad Membe ameshikilia msimamo wake wa Watanzania waishio ughaibuni maarufu kama diasporas kuwa na uraia pacha, akiamini ndiyo njia pekee ya kuimarisha ushirikiano wa kiwekezaji. Membe amekuwa akipigia chapuo suala la uraia pacha wakati wa mchakato wa katiba mpya licha ya kutoingizwa katika katiba iliyopendekezwa. Mwandishi wetu Faraja Sendegea ana taarifa zaidi.
Waziri Membe ambaye ndiye mwanzilishi wa kitengo cha diasporas katika Wizara ya Mambo ya Nje amesema hayo wakati akifungua kongamano la pili la wanadiaspora na wafanyabiashara wadogo na wakati walioko nchini.
Nang'atuka huku nikiendelea kuamini kwamba diaspora ya kweli ya Tanzania isiyo na woga wowote, ni pale diasporians watakapopata status ya kuenjoy double citizenship. Wanadiaspora watakuwa na kazi nzuri, yani white collar jobs watakapokuwa kule nje. Remittances za wanadiaspora Tanzania zitakuja kwa mabilioni kama ilivyo Kenya, kama ilivyo Ghana, kama ilivyo Nigeria.
Ili kudumisha ushirikiano wa kiwekezaji baina ya diasporas na wenyeji, ahadi ya serikali ya Tanzania ni kutoa huduma zote muhimu zitakazokuwa kivutio kwao kuwekeza nchini, ikiwa ni pamoja na kuwapatia vitambulisho vya uraia.
Kwa sasa hivi tunawaandaa kwamba ikifika hiyo fursa wana vitambulisho, wanatambulika. Lakini pia sio kungoja wakati wa kupiga kura, maana kipindi hiki hawataweza. Lakini katika kipindi hicho mpaka tunakupiga uchaguzi unaofuata waweze kuwa na hivi vitambulisho viwasaidie.
Fursa hii ya kupata vitambulisho vya uraia vitatoa nafasi kwao kujivunia nchi yao na kutangaza masoko ya ndani huko ughaibuni.
Lakini pia nyinyi wenyewe kuweza kushiriki katika michakato yote ya maendeleo ya nchi yetu, na hivyo kupunguza gharama za kila mara nchi hii kuajiri watu wageni kutoka nje, kuwalipa mishahara mikubwa sana, wakati tuna competence ya Watanzania wenye utaalamu wa aina hiyo hiyo huko nje waliobobea. Tuwatumie hao badala ya kuendelea kuwatumia wageni kwa gharama kubwa sana, wakati nchi hii ina hazina kubwa ya Watanzania wenye utaalamu nje ya nchi yetu.
Hata hivyo, wanadiaspora wenyewe wanaona hili bado linahitaji kutizama kwa kina.
Ningependa waregeze masharti kwa Watanzania ambao tumezaliwa Tanzania, tumekula Tanzania na labda wengine wamepata uraia wa nchi zingine, wawapunguzie masharti na ugumu kwamba wasiwe treated kama ma-expert, wawe treated kama Watanzania wengine, lakini katika status tofauti, kwamba wao wana raia wa nchi nyingine lakini pia ni raia wa Tanzania.
Pamoja na kutokuwepo kwa baraka za uraia pacha, lakini jambo la kujivunia ni kwamba zaidi ya dola bilioni 30 zimewekezwa na Watanzania waishio ughaibuni katika taasisi za fedha na nyumba nchini Tanzania.
Kwenye hesabu za uchumi wanasema investment inatakiwa ilingane na akiba iliyo katika nchi. Sasa hawa Watanzania walioko nje wamesaidia katika kuongeza akiba katika nchi hii, akiba ambayo inaweza ikafikiwa na wajasiriamali mmoja mmoja ili kuzalisha na kuongeza kukua kwa uchumi katika Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwa na wao katika huduma zetu, watu ambao kwa sababu ya kuwa na exposure walionayo kule wanatufanya hata sisi utoaji wetu wa huduma upande juu.
Mtu kwao wekeza nyumbani ni kauli mbiu inayoupamba mkutano huu wa pili wa wanadiaspora unaofanyika hapa jijini Dar es Salaam, wenye lengo la kuimarisha mahusiano ya kibiashara baina ya Watanzania waishio nje na wale wafanyabiashara wadogo na wakati walioko nchini. Hatimaye Waziri Membe anayemaliza muda wake kama waziri wa mambo ya nchi za nje na mbunge wa jimbo la Mtama, kwa njia ya sanaa akaweka wazi kilichompata wakati wa uteuzi wa nafasi ya urais, ambapo jina lake lilikatwa katika hatua ya tano bora kule Dodoma.
Kwenye football jargon, kile kitendo cha timu iliyocheza vizuri ikashindwa kwenye penalty, ile timu imekufa kifo kinachoitwa sudden death. Yaani imepigwa kifo cha ghafla. Na inapopigwa kifo cha ghafla, huitegemei simu ile isimame na kueleza kilichotokea. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na kwa kunielewa.
Faraja Sendegea, Azam News, Dar es Salaam.